Hapa tuna stendi. Stendi yetu haina hadhi ya kuwa stendi ya wilaya. Kwa katika ile miradi ya kimkakati ambayo tumeomba halmashauri, tumeomba serikalini, ni stendi yetu ya hapa Makete. Kwenye miradi ya kimkakati tunakuomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na bahati nzuri ni kakaangu, tunakuomba tusaidie. Mdogo wako ili nirudi 2025, tuna stendi hapa nyuma, ukiendelea na mabasi ya Dar es Salaam saizi yako hapa, tunaomba mradi wa kimkakati wa stendi yetu pale. Na niwaambie wafanyabiashara wenye mabanda maeneo yale, wala msiwe na pressure, tutaenda na utaratibu mzuri ambao hatutawasumbua. Makete, Makete safi. Kwa hiyo tuna mambo mengi tunaendelea nayo. Tumetoka Kituro kwa ajili ya kukagua ujenzi wa kituo cha afya. Mama Samia, kwa sababu tuko mjini, mfahamu rais wetu. Mimi nimeingia kwenye ubunge, mmenipa ubunge 2020, mnafahamu tulikuwa na vituo vitatu tu vya afya, Lupila, Matamba na Iperere. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya mwaka mmoja amejenga vituo vitatu vya afya Makete, haijawahi kutokea. Ni lazima tumuunge mkono rais wetu. Makete oye! Makete safi! Wanafunzi tuko pamoja. Swala la bwalo tumeshaomba, tunaamini serikali itatujibu na tuko na wataalamu hapa atatusaidia. Lakini tuna mambo mengi ya kuzungumza, mkutano sio wangu, ila niwahakikishie vijana wa bodaboda tuko pamoja. Mlitutuma mikopo ndio imeshaanza kupata, si ndio? Mlikuwa na changamoto ya traffic, mnaipata tena? Titokiri na tikasue, si ndio? Titokiri kasue na titokiri. Baada ya kusema Mungu awabariki sana, asante.